Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Mchezo wa utangulizi kabla main card, pengine utueleze kwanza mchezo huu kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu Hassan Mwakinyo anarejea katika ringi. Cha kwanza unachomwambia ndugu yako Hassan Mwakinyo ni kipi kuhakikisha anatetea bendera ya Tanzania, lakini pia aendeleze ule ubingwa ambao amekuwa akiufanya muda na wakati wowote ule?
Mimi nikwambie tu Mwakinyo anaenda kufanya vizuri kwa sababu Mwakinyo anafanya vizuri kwa sababu ameshapata mafanikio kwenye boxing.
Ndio.
Na kitu ambacho amekielekeza sana, kashajua kabisa boxing mimi ndio inanipa mafanikio. Kwa hiyo hawezi kuzembea.
Ndio.
Unaona, lazima ajitume kwenye boxing, ajitume kwenye mazoezi ili mradi awe kufanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo mimi na Mwakinyo sina shaka. Mimi naambia Tanzania tumuombee tu Mwakinyo, lakini imani yangu Mwakinyo anafanya vizuri.
Ndio. Pengine wewe umejifunza nini kutoka kwa Hassan Mwakinyo?
Mimi ndio maana napambana. Unajua mimi nikwambie ukweli, hata mimi natamani kufika level za Hassan Mwakinyo.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kapiga hatua kiasi chake.
Unatamani kufika
Level za Mwakinyo kwa kapiga hatua katuletea.
Umenichokoza, nitakuja baadaye. Endelea.
Umeona? Kapiga hatua. Kwa hiyo kama mtu akipiga hatua utakiwa mrespect, au sio?
Ndio, ndio.
Sisemi kwa sababu ni ndugu yangu natoka naye Tanga, hapana.
Ndio.
Nasema kwa sababu kikweli amefanya kazi nzuri. Umeona? Takiwa apewe pongezi. Yeah.
Sawa, wanasema wahenga kikulacho kinguoni mwako. Bondia wa kwanza Mtanzania ambaye alishawahi kumweka chini ama kumpiga Hassan Mwakinyo ni wewe Shabani Kaoneka, lakini hili watu wengi hawalifahamu. Pengine unamwambia nini Mwakinyo, lakini pia watu wengi wanapaswa kujifunza kitu gani kutoka kwa Hassan Mwakinyo? Hassan Mwakinyo ni mtu ambaye hapendi yeye kucheza mara kwa mara katika ringi. Anasema yeye analinda brand, anatunza energy na akipigana anahitaji aweke heshima. Mabondia wengine, ukiwa wewe ambaye umefanya mazuri, umefanya makubwa katika mchezo huu wa masumbwi, lakini pia Hassan Mwakinyo, wote mnatoka katika mkoa wa Tanga, wanapaswa kujifunza kitu gani kutoka kwenu? Wewe Shabani Kaoneka na Hassan Mwakinyo.
Mimi niseme kwamba boxing ni mchezo wa makosa.
Ndio.
Kama nilivyocheza na Mwakinyo ilitokea mistake nikashinda. Umeona?
Ndio.
Kwa ile huwezi kukaa ukasema kwamba ndio naambia ngumi ni mchezo wa makosa. Mimi ninachotaka tu kwamba mabondia ifikie hatua tuheshimiane.
Ndio. Sahihi.
Mambo ya kutoleana maneno mengi kwenye mitandao inakuwa jua.
Wewe na Hassan Mwakinyo ni marafiki, lakini pia ni watu ambao mmeshakaa sehemu moja, mnatokea mkoani Tanga. Watu wajifunze nini kutoka kwenu? Wewe ni bondia mzuri, Hassan Mwakinyo pia ni bondia mzuri ambaye mkipigana katika ulingo watu wanasema hawa mabondia ni wakubwa na wana uwezo mkubwa sana.
Mimi niseme tu ngumi ni nidhamu.
Ndio.
Mheshimu mdogo, mheshimu mkubwa ili upate mafanikio.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu ngumi pia ni mchezo wa makosa. Ukifanya kosa moja inaweza kukuadhibu ukajutia mwaka mzima.
Ndio, ni kweli. Ndio.
Sababu ukipigwa unaweza kukaa ukakataa mwaka, ukakaa mwaka mzima, ai bondia bwana kanipiga. Kila akicheza bondia wewe kanipiga vipi yule?
Ndio.
No, kwa hiyo ngumi ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo mimi niseme tu mabondia tutakuwa tuwe na umoja.
Ndio.
Haya malumbano wakati mwingine ifikie mwisho yawe hayana msingi.
Siku ya tarehe 29 wote mnakwenda kupigana. Unaanza wewe, Hassan Mwakinyo anamaliza mtanange ule ama mpambano ule siku ile ya tarehe 29. Umepata baraka kutoka kwa Mwakinyo na wewe kakupa baraka?
Na labda nikwambie kitu kimoja usikijua. Mimi unajua nilikuwa mkoani.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa Tanga, nimerudi jana.
Ulikuwa Tanga kumbe?
Nimerudi jana usiku.
Tanga linafanyaje?
Hata kasi nyumbani nimeenda kuchukua baraka kwa Mimi kila mechi lazima niende Tanga sababu Tanga ndio nyumbani kwetu.
Umeenda kuchukua baraka za wazazi? Ndio.
Lazima nikapate baraka kwa wazazi. Umeona? Kwa hiyo mimi nimerudi, nimeingia hapa mjini usiku hapo ni saa 4 hiyo.
Ndio. Jana hiyo.
Na nilikuwepo naye Mwakinyo Tanga, tumekaa sana, pia story sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia mimi na imani Mungu atajalia tutafanya vizuri, sababu lazima tumtangulize Mungu mbele. Sababu sisi hatujapigana lakini Mungu kashajua mshindi nani. Unaona?
Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo mimi nasema nitafanya vizuri kwa imani yangu kwa sababu nimetrain vizuri na jimu yangu umeona ya Firestone iko Tandika chini ya kocha yangu, kocha Badi.
Ndio. Ipo wapi hiyo? Ndio.
Mimi naamini kwamba unajua napata faraja sana kwa bosi wangu, napata faraja nikiingia gym kwangu, napata faraja.
Ndio.
Ni kitu ambacho kinaniambia kwamba pambano hili kiukweli nimetrain kwa fresh watu.
Ndio.
Yaani nimetrain kwa kuwaonyesha kwamba Kaoneka
Bado yupo.
yupo afu bado ana kiwango kikubwa sana kuliko wao wanaojiona na viwango vikubwa.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo na hizi siku hiyo itakuwa ni siku ya furaha sana.
Sawa bana, cha kumalizia Shabani Kaoneka, na kurudisha nyuma kidogo, ni kipindi sasa kimepita, mpambano wako pale Mlimani City dhidi ya Sulemani Kidunda uliweza kupoteza, lakini ukaweza kuzungumza kwamba kidogo unajipumzisha kuhusiana na masuala ya boxing, na sasa umerejea baada ya ile kauli. Sasa tuifute ile, zungumza na mashabiki wako kwamba you are back, unarudi katika ringo.
Mimi niwaambie tu mashabiki zangu, Kaoneka amerudi, naomba tarehe 29 wajisogeze pale Ubungo Plaza, washuhudie burudani.
Ndio.
Burudani nzuri ambayo burudani haina shaka, sio mchezo wa kushikana shikana.
Ndio.
Yaani nina maana watafurahi ngumi nzuri. Hata kama bondia nitacheza naye ataka kunikamata, lakini ninakuwa kama nyoka.
Don't touch me.
Yaani kwa jinsi ilivyo train, yani hawezi kunipata.
Unateleza.
Yaani itakuwa ngumi nzuri sana.
Wa 9 2023 siku ya Ijumaa, Ubungo Plaza, unakwenda kumsindikiza ndugu yako nani? Hassani Mwakinyo. Kwanza nataka tuzungumzie mtanange huu, unakwenda kupigana dhidi ya Isaac. Tuzungumzie mtanange huu.
Mimi niseme tu kwamba kwa kawaida yangu huwaga simdharau bondia. Bondia yote anayekuja kukabiliana mikono yangu basi ni adui kwangu. Na kama ni adui kwangu, lazima niandae silaha za kutosha niweze kumteketeza adui.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niko vizuri, nimejiandaa vizuri. Na tu niwaambie mashabiki zangu wasio na wasiwasi, kwa sababu sasa hivi kwanza nimefanya mazoezi nikiwa sina mawazo.
Ndio.
Umeona nakula vizuri, nalala sehemu nzuri, pocket money zipo za kutosha mfukoni.
Ndio.
Kwa hiyo yani na kipigo kitakacho kwenda kutokea watu amini.
Sawa, wakati kabla sijaja kwako nilikuwa nafuatilia clip katika mtandao wako wa Instagram. Nimeona ukifanya mazoezi makali, unafanya mazoezi kwenye jua, unafanya mazoezi kwenye mvua, lakini kuna baadhi ya clip pia unakwenda bichi, unakwenda kupasha. Pengine maandalizi yako unataka kuwaaminisha wana ama unataka kuwaaminisha Watanzania wapenda masumbu kwamba mimi niko kwenye uwezo wangu ule ule, ama mlikuwa mnanichukulia vibaya ama mnanichukulia kawaida, lakini mimi ni bado ni championi.
Mimi nataka kuleta mabadiliko.
Mabadiliko yapi?
Nataka kuleta mabadiliko kwamba wale wanaosimamia bondia, umeona kwamba niwaambie kwamba unapomsimamia bondia, bondia ni mtoto wa kimaskini.
Ndio. Ndio.
Hakuna mtoto wa tajiri ambaye anaweza kucheza boxing.
Kwa nini?
Ngumi ni hatari, ngumi ni mchezo wa kifo. Ngumi ni mchezo mgumu. Umeona bwana?
Kwa washua hawachezi mchezo.
Sasa mimi hata kama mimi ningekuwa na mahela kibao nini nafikiri ningecheza ngumi? Hamna.
Ungekula bata.
Kwa sababu ngumi ni mchezo sio mzuri kikweli.
Ndio.
Tunacheza kwa sababu ya maisha yetu tu haya. Hatuwezi kuiba, hatuwezi kukaba.
Ndio.
Kwa sababu Mungu katupa uwezo, katupa vipaji, vitu vitendee haki.
Ndio. Ndio.
Lakini pia mimi niseme kwamba mimi nataka nionyeshe watu kwamba bondia akiwezeshwa anaweza kufanya kitu kikubwa sana.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kuna meneja wapo, zaka ana manage mtu lakini hajui kula yake anakula vipi, mazoezi yanaendaje, umeona?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa hiyo inakuwa bado hujamjenga bondia.
Ndio.
Umeona? Bondia unapommanage lazima umsaidie, umeona?
Ndio.
Umsaidie kwa sababu umsaidie ile la chakula.
Unamfanya kama mwanao hivi, kama kijana wako.
Kama mwanao msaidie ile la chakula. Yaani asiwe na mawazo hata akienda mazoezini. Hata kama ni mvivu, mimi sikufichi, mimi nakuwa wakati mwingine nakuwa mvivu wa mazoezi. Lakini nikifikiria riziki zipo mfukoni, sasa kwa nini ni mvivu wa mazoezi?
Kwa sababu umekuwa mchalo wa mazoezi.
Basi sasa unakuwa ni unatumikia mazoezi.
Ndio.
Umeona, ili kufurahisha na wale wanaokusaidia.
Ndio.
Kwa sababu kama mtu anakusaidia lazima mwisho wa siku umfurahishe ili aongeze juhudi za kukusaidia.
Sahihi, sahihi. Ndio.
Kwa hiyo nini kinachofuata? Lazima ujitume mazoezini.
Sahihi.
Umeona, ili iumie, ili iwe sawa.
Uumie.
Hatuwezi kusema kwamba kupigwa hamna au kupigwa, lakini hata kama unapoteza mechi, hata yule anayekusaidia, kwa kijana wangu kapoteza mechi lakini kapambana.
Ndio. Ndio, amezidiwa. Ndio.
Umeona bana? Lakini sio kinyonge tu unaingia tu umekutana na panchi moja umeyumba, umelala.
Chini chali.
Sasa hiyo hata yule unamnyong'onyeza. Lakini mimi ndio maana nakwambia kwamba pambano hili nafikiri itakuwa ni hatari sana.
We mpinzani wako Isaac unamuonaje? Anakwenda kuchukua raundi ngapi ama kawaida?
Mimi sisemi, mimi kwa kawaida yangu sisemi nampiga bondia raundi ngapi, ila bondia atakapokuja ndo nitakavyompokea.
Na huyu anaonekana katika statistics zake bado ni kijana ambaye hana uzoefu ukilinganisha na wewe. Pengine tahadhari gani anapaswa kuichukua katika mpambano wenu wa tarehe 29?
Mimi bondia anayekuja kupigana ulingoni awe mzoefu asiwe mzoefu, lakini mimi imani yangu inaniambia ni mzoefu. Umeona, kwa sababu anakuwa ni nyoka. Kwa unajua mchezo wa ngumi ukiwa mpaka umekubali kuja kucheza, wewe ni nyoka, tena nyoka muhisi mkali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tulikutana pale, ile ulingo ni pembe nne, kaburi lina pembe nne. Kwa hiyo pale kila mtu analetea uhai wake.
Ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo hiyo inabidi tuweke pembeni tupigane. Na siku hiyo tutapigana kweli.
Ndio.
Tutapigana. Sababu kwanza mimi nina kazi kubwa, nina kazi ya kutetea wananchi wa Chunya, nina kazi ya kutetea wananchi wangu wa Mbagala.
Kwa hiyo
Umebeba wafuasi.
Nimebeba mizigo miwili. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kigumu sana kwangu, ambacho kinanipa mawazo sana, lakini naambiwa watafurahi. Nitapambana.
Watafurahi.
Nitapambana.
Wewe unakwenda kucheza.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.